Leinati sasa hivi amezidi matatizo, yaani mambo anayofanya ni ya ajabu, ni ya ajabu kiasi kwamba mpaka mimi nashindwa sasa kusimamia majukumu yaliyonileta huku. Nafanya kazi ya kushughulikia matatizo yake tu. Na kupitia hayo mambo yake anayoyafanya, jana tu amenusurika kifo mwanao. Sasa basi, kupitia hili jambo mimi nimeona kabisa ndani ya wiki nikishapokea tu pesa yangu, basi nitamsafirisha arudi tu nyumbani. Wewe tu mwenye mtoto wako anakushinda, mimi nitawezaje?
Sisteri, vipi hapo?
Ngoja mama, nitakurudia.
Vipi hapo sisteri?
Welei, njoo hapa.
Tusubiria.
Hebu njoo hapa. Leinat,
Niambie sisteri.
hivi unamjua vizuri yule binti?
Ndio namfahamu. Ni rafiki yangu.
Una muda gani naye urafiki wenu?
Ni muda mrefu sasa.
Kiza nikwambie Leinat, mimi ninamjua vizuri yule binti, ninamjua matandu na makoko, tena ninamjua na mabaya yake yote na uchafu wake wote anaofanya ninaujua, na nisingependa kuona nyinyi mpo karibu hivi. Sasa basi, kabla sijaribu hali ya hewa hapa, naomba mtimue yule mwanamke, sitaki nimuone. We binti, ondoka, sitaki kukuona. Ondoka, ondoka, sinaongea na wewe. Alafu na wewe Leinat, wewe nikukute ndani. Niletea upuuzi tu hapa. Bae! Bae!
Najisikia furaha sana. Sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Katika siku nilio enjoy ni leo peke yake. Kama sitaki kukuacha, nakupenda. Na hata mpenzi wangu kwa alipo tamani arudi tena. Umewafunika wapenzi zangu wote na hata yeye mwenyewe pia hakufikiri.
Sasa we baby girl, wewe vile vifaa umevitoa wapi?
Wewe vifaa nilikuwa natumia na mpenzi wangu aliyeondoka kwenda Zambia. Kwanza hajui kuvitumia, ila wewe unajua sana, tena unaweza.
Hivi wewe kifaa kama hapa tu unakisifia, nikija na kama hapa je?
Ndio maana sikuachi, nakupenda.
Pia basi, kuanzia leo mimi na wewe nataka tufanane. Unaionaje hiyo?
Iko poa.
Poa. Kwaheri basi, na baadaye nitakuja na kifaa kama hapa.
Kwa hiyo wewe kwamba ulipotembea na mpenzi wangu basi ukajiona bora sana, ndio maana yake kwamba ukajiona una thamani, ukajiona sasa ni mtu katika watu. Kiza nikwambie wewe, mimi ni Lea, alafu siwezi kufananishwa na kinuka mkojo chochote kile katika dunia hii, si unanielewa? Alafu kingine, thamani yangu mimi na yako ni vitu viwili tofauti kabisa. Huwezi kabisa kuniweka pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo najua kwamba wewe ni mpitaji tu. Alafu hapa Kigoma mwisho wa reli ni lazima atakaa.
Mimi mbona bwanako tushaachana muda? Tena muda sana.
Unanifurahisha sana na unanisikitisha pia. Maana unaniambia kitu ambacho mimi binafsi nakijua. Yaani najua kabisa kama umeachana naye, na sio najua, nilijua kabla kwamba utaachana naye.
Nikuulize kitu Lea. Ushajua mimi na bwanako tushaachana. Kwangu umefuata nini?
Nashukuru kwa kuniuliza hilo swali ambalo hata kama usingeniuliza basi ningekwambia mwenyewe. Ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Sihitaji kuumiza sana kichwa na wewe, kwa sababu najua wewe ni mtu wa kuongea ongea sana. Tena naomba unisikilize kwa umakini, tena umakini wa hali ya juu, na unielewe. Naomba kaa mbali na mdogo wangu, tena nichezee vile uwezavyo, fanya chochote kile, ni sawa, sitakufuata, ila kwa mdogo wangu nakusikitikia sana, maana sitakuacha salama. Na kingine, kama ukiendelea kuwa karibu na mdogo wangu na kumfuatilia, basi mimi na wewe nakuahidi TUTAKUTANA.
Yaani tu niache eti kama utaendelea. Sio mimi.
Shikamoo dada.
Marahaba Hamisa, hujambo?
Jambo dada. Dalili akaingia chumbani mwako, kachukua pochi yako, kafungua, kachukua kibunda cha hela, kahesabu, kaja kaondoka, kapitia vile, na nimemuita hajageuka nyuma.
Nikwambie kitu Hamisa, kuwa makini sana na Reinat.
Sawa.
Tena ninavyosema kuwa makini namaanisha uwe makini kweli, maana kuna vijitabia vyake hivi ambavyo anaendelea endelea navyo, binafsi sijapendezwa navyo, na hata katika jamii pia havipendezwi.
Dadako Tifa kesho anarudi kutoka Songea.
Jamani dada, nimemisi.
Wewe hata usijali, atakapofika tu asubuhi na mapema mimi nitakuchukua na nitakupeleka nyumbani kwenu.
Sawa.
Na pia nafikiria kesho jioni nitahama katika ile nyumba pale.
Utahamia wapi sasa?
Si mbali sana, hapo katikati tu. Na nitakapohamia tayari kila kitu nitakavyohamisha vitu vyote vikiwa sawa, basi nitakufuata wewe pamoja na dadako ili mkapajue nyumbani kwangu.
Sawa. Sawa.
Sasa ngoja basi nimfuatilie huyu ambaye alichukua hela.
Haya.
Alafu baby, yaani ningekuwa nimekaa naye ndani ya mwezi mmoja, maisha yangu yangekuwa hivi.
Kweli?
Hivi ile kitu umenunua hapa Tanzania au?
Amna. Kuna rafiki yangu mmoja hivi anakaa Saudi ndo ananileteaga. Na baada ya wiki moja mbele anarudi. Ananiletea dude moja hilo. Sio poa. Inaitwa Big M Big Machine. Kama hapa mwanangu sio poa.
Ndio maana mwenzako mimi nakupendaga.
Alafu sikia. Wewe kuhusu dadangu wala usiwaze.
Hivi yani mimi kisa maneno ya dadako mimi ndo niachane naye kweli? Maneno ya dadako mimi nishazoea.
Du. Yaani naona kama vile hatujafanya kitu kabisa yani.
Reinat,
Niambie sister.
hivi haya mambo yako unaendelea nayo unaona kabisa yako sahihi?
Mambo gani tena?
Hamisa ameniambia kila kitu.
Lulu au ndio wewe Hamisa unamsemea wewe?
Lulu unamfahamu wewe, ila mimi namfahamu kama Hamisa. Na kila mtu anamjua yule ni Hamisa. Na ameniambia kabisa kwamba uliingia ndani kwangu ukachukua hela kwenye pochi yangu na ukatoka.
Hela?
Ndiyo, umechukua hela kwenye pochi yangu na ukatoka nayo. Tena sasa ukaingia mpaka dukani ukanunua hizi nguo hizo ulizozivaa, unanunua nguo za yule mpumbavu mwenzako. Umemaliza hapo, mmetoka mmeenda mpaka kwake. Mlivyoingia getini, mkaingia mpaka ndani, nimesimama nje ya geti na waangalia ili tu niuone mwisho wako ni upi. Mimi nikajua nalala huko huko, kumbe tena umerudi tena nyumbani. Sasa basi, wewe nisubirie hapa hapa, mimi ngoja nimfuate huyo mjinga mwenzako, alafu nikisharudi hapa ndo nitajua na wewe nitakufanya nini, ama zake ama zangu.
Halo?
Niambie Big Machine.
Kama uko nyumbani, jichenge chapu. Sister anakuja hapa.
Haya.
Sepa hapo sasa hivi yani.
Ehe, tena bora tafadhali nimekukuta. Maana yani wewe umezunguka zunguka kote ukaona kwamba haitoshi. Sasa uingie kwa mdogo wangu mimi tena umrahai eti achukue pesa zangu mimi ili aje kununulia wewe yale matambara yenu mlioyavaa, si ndio manake?
Kwa hiyo umekuja kwa ajili ya pesa yako au kuhusu hizi nguo?
Nimekuja kwa ajili ya pesa zangu au kwa ajili ya hizo nguo? Usijitoe ufahamu tena, usijisaulishe kabisa kwamba iliyotumika hapo ni pesa yangu mimi na sio ya kwako wewe. Tena niliyotafuta kwa jasho na damu, niliumia nikatumia akili nyingi na nikatumia nguvu nyingi, ili mradi tu kuipata hiyo pesa, lakini leo hii imechukuliwa kufanyiwa matumizi ya kipumbavu. Sasa basi, safari hii sitakuacha salama.
Big Machine nipo naye na natamba naye, simwachi ng'o.
Kuna kubwa kuliko inakuja naisubiria. Nisipoifaidi mimi ataifaidi nani?
Sasa hiyo kubwa kuliko inayokuja hiyo, sijui machine, sijui bigi, sijui kitu gani kitu gani, ni mimi pesa zangu ndo zinazotumika hapo. Sasa kama zinakutia jeuri wewe, nitakuonyesha vizuri rangi yangu halisi mimi ni nani. Alafu tena awamu hii tutakutana mara ya tatu na utanijua vizuri rangi yangu halisi kwamba ni nyeupe au nyekundu, na usipoangalia vizuri nitakuchafua. Mbavu mkubwa wewe.
Utavokuja ndo nitakapokupokea. Kuna kubwa kuliko inakuja na isubiri. Big machine.
Pengo Music, music, music. Mr. P on the track.
Kuna muda unaweza tenda kosa bila kujua, maana leo ni azibu, kesho tutakutana wewe. Ah, chunga mdomo ulimponza kichwa, hilo tambua. Sawa kwako naondoka, ila tutakutana wewe. Maana najua so kama kwa ubaya, ila tutakutana, ila tambua. Usome umbwa nawe, jua tutakutana, ila tambua. Umefanya sawa, tutakutana, maisha kama jua huangaza mchana, jioni linazama. Tutakutana tu, sisi binadamu sio milima. Tutakutana,